Namna hiyo Pauline Mvungi ndivyo anavyotuacha katika upande wa michezo na burudani. Mtazamaji, nikukumbushe katika habari ya kutwa nzima ya leo ulikuwa nami Lulu Ali, lakini katika upande wa lugha ya alama tulikuwa na Onesta Molel ambaye usiku huu leo ndio alikuwa akitutafsiria habari ya usiku huu. Nikwambie tuendelea kutufuatilia katika peji zetu za Instagram, Facebook, bila kusahau na YouTube channel kama Channel 10 Plus. Endelea kusubscribe, kushare bila kusahau na kucomment. Kwa wakati mwingine, ona usiku mwema.
Habari za wakati huu na huu ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Kwa usiku huu maeneo yote yanatarajiwa kuwa makavu. Hali ya baridi bado inaonekana kuendelea katika maeneo mengi, huku kiwango cha chini zaidi cha joto kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 7 katika mkoa wa Njombe, ikifuatiwa na nyuzi joto 9 katika mkoa wa Mbeya. Kwa siku ya kesho, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa ziwa Victoria na ziwa Rukwa, na kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa ziwa Tanganyika na ziwa Nyasa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi mawimbi makubwa kiasi. Na kwa ukanda wa pwani yote, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu katika mkoa wa Kagera, Geita, Mwanza na Mara panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine hapa nchini yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Mpendwa mtazamaji, ni kusiuendelee kufuatilia taarifa mbalimbali za hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Ni mimi Mariam Fares, asante.